Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV, na habari ya jioni ya leo. Naamini kwamba Mungu ameendelea kuwatunza, ameendelea kuwapa afya na uzima, na niko tayari kwa ajili ya kushirikiana na wewe neno la Mungu katika siku ya leo. Naomba sasa tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, mfalme mkuu, mfalme wa ajabu wa pekee, nakushukuru kwa ajili ya siku nyingine mpya ambayo Mungu umetupa tena tuweze kushiriki na watumishi wako hao maneno yako ya uzima. Sema nasi e Mungu, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu. E Mungu mkuu, kila anayesikiliza neno lako la uzima katika wakati huu tena, Mungu utasema na moyo wake. Nami ni tayari Mungu unitumie vile utakavyo, ili Mungu ukapate kulifikisha neno lako kwa watu wako wenye kiu, wenye njaa, wenye haja ya kupokea kutoka kwako, katika jina takatifu lenye nguvu, Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, ni mimi ndugu yako Mchungaji Livingstone Denis kutoka Dodoma. Na leo tunataka sana tujifunze juu ya umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Wengine inaweza kuwa neno geni kidogo katika masikio ya baadhi ya watu mnaonisikiliza, lakini wengine wamekuwa wakilisikia hili jambo kwa siku nyingi labda, na wengine wamepokea kitu hiki kinaitwa Roho Mtakatifu, na hivyo nikaona ni muhimu tukumbushane, tuhimizane, tutiane moyo kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kujazwa Roho Mtakatifu. Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, tutaanzia mstari hiyo, sura ya kwanza mstari ule wa 8, Yesu akiwa anakaribia kabisa kuondoka kuelekea mbinguni baada ya kufufuka kwake, alisema maneno haya katika mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akisha kusema haya, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Akasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Unaona, haya ni maneno ya mwisho kabisa ya Yesu. Yesu aliyekaa na wanafunzi wake kwa miaka 3 na miezi 6, na baada ya kuja duniani akazaliwa, akaishi, akakua katika miaka 30, na baadaye akaenda kubatizwa kwa Yohana Mbatizaji kule Jordan, akajazwa Roho Mtakatifu, akapanda nyikani kuomba kwa siku 40 usiku na mchana akiwa amefunga, na baadaye akashuka akaja kwenye mji aliolelewa pale Nazareti, akafungua kitabu cha Isaya, akasoma habari ya chuo cha Isaya, akasema habari ya Roho wa Bwana, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, ametia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Na Kutokea hapo Yesu akawakusanya wanafunzi, akawaita wanafunzi, akapanda mlimani akaomba, halafu akawapata wanafunzi 12 ambao alikuwa akitembea nao akiwahubiri na kuwafundisha mambo mengi yahusuyo ufalme wa Mungu. Na hao wanafunzi wakakaa na Yesu kwa miaka hiyo 3 na miezi 6, wakijifunza kwa Yesu na kuyaona mambo makuu sana ya Mungu yakitendeka kwa mikono ya Bwana Yesu mwenyewe. Na baada ya hapo Yesu akaongea nao ya kwamba atachukuliwa na atakataliwa na wazee katika ile nchi ya Israeli na hasa katika mji ule wa Yerusalemu. Watamkataa, lakini baadaye watamsulubisha, halafu watamuua, lakini atakufa, lakini baada ya siku 3 atafufuka. Na hayo yote aliyosema yakawa yametimia. Na mwisho akafufuka, akawatokea wanafunzi wake kwa siku 40. Kwa siku 40 akiwa anawatokea, wakati mwingine akiwa anawatokea wawili watatu, wakati mwingine wakawatokea watu 500. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza pale sura ya 15 inazungumza kwamba kuna wakati aliwatokea watu 500 kwa wakati mmoja, lakini pia aliwatokea kina Kefa, aliwatokea wanafunzi wale 11. Hivyo kwa siku zile 40 Yesu alikuwa akiwatokea wanafunzi na akisema nao wajue kwamba hakika Yesu yu hai, alikufa akazikwa na sasa yu hai. Na baada ya kuwatokea kwa siku zile 40, ndipo sasa akawachukua akaenda nao kwenye mlima wa Mzeituni, na sasa alikuwa anakwenda kuwaaga rasmi ili aweze kupaa kuelekea mbinguni. Kwa hiyo sasa alipokuwa amekwenda kwenye ule mlima Mzeituni, Yesu Kristo, haya ndiyo maneno ambayo Yesu alizungumza na wanafunzi wake, maneno ya mwisho kabisa, maneno ya mwisho kabisa kwenye kinywa cha Yesu ambayo Yesu Kristo aliyasema. Kuna mambo mengi aliyasema hapo nyuma, kuanzia ule mstari wa kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini ya mwisho kabisa ndio haya katika ule mstari wa 8, anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haya ndio yalikuwa maneno ya Yesu ya mwisho, aliwapa maelekezo wanafunzi. Na baada ya maelekezo hayo, maandiko yanasema kwamba wanafunzi walitoka pale wakati wakaagana na Yesu. Yesu akapaa akaenda mbinguni. Naona akapaa akaenda zake mbinguni. Na wanafunzi wakarudi sasa Yerusalemu, na wakaenda kwenye nyumba moja ya ghorofa moja, wakakaa hapo kusubiri kwamba sasa wapokee hizo nguvu ambazo Roho Mtakatifu Yesu Kristo alikuwa amewaahidi. Na kwa hiyo huu mstari unaonyesha namna ambavyo Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba wanatakiwa kupokea Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Luka sura ya 24, kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 46 mpaka 53, ni msisitizo ule ule wa Yesu Kristo, msisitizo ule ule wa Yesu Kristo. Anawaambia wanafunzi wake katika sura ya 24 mstari wa 46, anasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo tokao juu. Kwa hiyo Yesu, haya ni maneno yale yale, na katika ule ule mlima wa Mzeituni, wakiwa Yesu Kristo anataka kupaa kwenda mbinguni.
Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Luka anatoa maelezo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini tafsiri nyingine tunaiona katika kitabu cha Luka hapa kwamba anawaambia kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hawa watu wanapewa maelekezo, wanapewa maagizo ya kwenda kuhubiri Injili kuanzia Yerusalemu, halafu Samaria, halafu Yahudi wote, halafu mpaka mwisho wa nchi, maana yake mpaka mwisho wa dunia. Lakini wanaambiwa kaeni mjini, msiondoke hapa mpaka muhakikishe mmevikwa uwezo au mmejazwa na Roho Mtakatifu au mmepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya ni maneno ya Yesu akikaza kwa hawa wanafunzi wa Yesu kwamba wahakikishe kwamba wamejazwa na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, bado msisitizo ni ule ule, haujapungua, haujaondolewa, kwamba ni muhimu kabisa uhakikishe kwamba katika maisha yako kama umekwisha okoka unatakiwa kujazwa Roho Mtakatifu. Na kama wewe hujaokoka bado unatakiwa kuokoka, halafu upokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu sana, na Yesu Kristo anasisitiza hapa, kaeni humu mjini hata mvikwa uwezo utokao juu. Maana yake usitoke ukafanya kitu kingine chochote kinachohusiana na ufalme wa Mungu, kinachohusiana na kazi ya Mungu bila kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni muhimu kabisa uhakikishe kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kwa hiyo Yesu amekaza kwa wanafunzi hawa, na wanafunzi hawa walikwenda wakakaa hapo Yerusalemu, hapo kwenye gorofa moja. Namshukuru Mungu ambaye alinipa nafasi pia, ndugu yangu, kwamba na mimi nilifika pale mahali ambako Roho Mtakatifu alishuka kwa mara ya kwanza, na wanafunzi walikuwa wakimsubiri pale wakingoja na wakingoja wapokee huyo nguvu ya Roho Mtakatifu kabla hawajaanza huduma. Lakini ninapozungumzia umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu, nataka tuangalie pia maandiko mengine hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 7, Biblia inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa mimi niondoke. Narudia tena, Yesu anazungumza haya maneno, anawaambia wanafunzi, anasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Unaona haya maneno ya msisitizo mkubwa ya Yesu kwa wanafunzi. Anawaambia wanafunzi wake kwamba yawafaa ninyi wanafunzi, yawafaa ninyi akina Petro, inawafaa ninyi akina Yohana, inawafaa ninyi mimi niondoke. Mimi nisipoondoka huyo Roho Mtakatifu hatakuja kwenu, lakini mimi nikiondoka basi nitampeleka kwenu huyo Roho Mtakatifu. Hebu ona jinsi ambavyo Yesu anaona uzito na umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi. Na mimi nadhani labda ningelikuwa mimi labda wakati huo naambiwa haya maneno na Yesu, na labda kwa kutokujua ule umuhimu wa Roho Mtakatifu, labda ningesema hakuna sababu ya Yesu kuondoka. Mimi naona Yesu uendelee kuwepo kwa sababu tunaona namna ambavyo umekuwa ukituhudumia, tumeona namna ambavyo umekuwa mwalimu mwema ukitufundisha, tumeona ambavyo umekuwa ukitulisha mikate, tumeona namna ambavyo umekuwa ukituokoa na majanga kwenye bahari. Wakati mwingine meli zikitaka kupinduka, zile mashua zitaka kupinduka, lakini umekuwa ukituokoa. Tumeona namna ambavyo umeponya wagonjwa wetu, kama vile mkwe Petro Simon alipokuwa mgonjwa, Yesu akamponya. Tumeona jinsi ambavyo umekuwa ukifufua wafu, jinsi ambavyo umekuwa ukitutia moyo katika maisha yetu. Sisi hatuoni sababu ya wewe kuondoka ili kwamba wewe Roho aje. Lakini Yesu anasisitiza, anasema inawafaa sana, pamoja na hayo yote ambayo mmeyaona nikiyafanya, nikiyatenda kwenu, lakini ili kwamba ninyi mpate kuimarika, mpate kuwa na nguvu, mpate kusimama kuwa na uimara, mpate kuwa na uwezo wa kutembea vizuri, lazima mimi niondoke. Nikiondoka nitamtuma huyo Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu, itakuwa kwenu ni neema kubwa sana, maana mtaimarika, maana mtatiwa nguvu, maana mtawezeshwa kuyafanya msiyoweza kuyafanya katika hali ya kawaida. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba Yesu anaonyesha umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kuna umuhimu mkubwa, ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV. Kuna umuhimu mkubwa mno wa kujazwa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Na kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba umejazwa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kama wewe ni mshirika, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mzee wa kanisa, kama wewe ni shemasi, hata kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa hujaokoka, nazungumza na wewe siku ya leo kwamba katika hali ya kutokuokoka kwako utakuwa umekosa kitu cha thamani, lakini unatakiwa umpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, halafu upate hatua nyingine ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Utakuwa na nguvu kubwa sana ambayo nitakueleza huko mbele matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa, watumishi wa Mungu, tunapojifunza hili somo la Roho Mtakatifu, nataka tuangalie pia ahadi ya Roho Mtakatifu katika siku za nyuma kabla ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Mstari wa 28 Biblia inasema, hata itakuwa baada ya haya ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na waume na wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume na wanawake katika siku hizo, katika siku zile nitamimina roho yangu. Naona haya ni maneno ya unabii ambayo yalikuwa yakizungumzwa na mtumishi wa Mungu Yoeli miaka mingi kabla Yesu Kristo kuwepo duniani, miaka ya Agano la Kale, ambako kipindi hicho watu waliokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu walikuwa watu wachache, na hasa katika Biblia inaonyesha kwamba waliokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu walikuwa manabii, na walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu walikuwa wafalme waliokuwa kama vile Daudi. Maandiko yanasema kwamba Samuel alikwenda kwa Daudi kampaka mafuta ya pembe, halafu akajazwa Roho Mtakatifu. Daudi alikuwa anaandaliwa kwa mfalme. Hata Sauli alijazwa Roho Mtakatifu. Hawa walikuwa ni wafalme, walijazwa Roho Mtakatifu. Lakini manabii, ukisoma habari ya Eliya, maandiko yanazungumza kwamba Eliya aliambiwa nenda kwa ukamkute mtu anaitwa Elisha, ukampake mafuta akawe nabii badala yako. Kwa hiyo Elisha akajazwa Roho Mtakatifu, akapakwa mafuta, akapokea Roho Mtakatifu, Elisha nabii. Kwa hiyo manabii, wafalme, naona walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu pamoja na makuhani. Makuhani ambao walikuwa wanasimama katika nyumba ya Mungu ndio walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia watu maalum kwa kazi maalum kama vile akina Bezaleli ambao walipewa kazi ya kuwa na ujuzi wa kutengeneza vitu vya thamani kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Roho Mtakatifu alikuja juu yao. Kwa hiyo Kama watu makundi hayo manne tu ya watu ndio ambao walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu: manabii, wafalme, makuhani na watu maalum kwa ajili ya shughuli maalum. Lakini watu wengine wote walikuwa hawapokei ujazo wa Roho Mtakatifu. Walikuwa watu wa kawaida, hawapokei Roho Mtakatifu. Sasa ukatokea unabii katika Agano la Kale kwamba siku za mwisho, siku zijazo, Roho Mtakatifu atamiminwa juu ya watu wote wenye mwili. Wote wenye mwili watajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na baada ya unabii huo ambao ulitolewa na Yoeli, pia na watu wa Mungu katika nyakati za nyuma kina Isaya, unabii huo alipotokea Yohana Mbatizaji, wakati anahubiri Yohana Mbatizaji na anawabatiza watu, katika kitabu kile cha Luka na katika kitabu cha Mathayo, Yohana anatabiri naye anazungumza, anasema, mimi nawabatiza ninyi kwa maji, lakini yeye aliyekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Unaona? Kwa hiyo Yohana wakati anabatiza watu alikuwa anaanza kueleza kwamba kile ambacho kilikuwa kinanenwa siku za nyuma, unabii ambao ulikuwa unatolewa siku za nyuma, sasa umekaribia kutokea. Yule ambaye atakuja kuwabatiza watu kwa Roho Mtakatifu yuko nyuma yangu hapa, anakuja. Anakuja, atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Unaona? Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa anatokea sasa, wakati alipokwenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji alipomuona Yesu akasema, huyu ndiye aliyenena habari zake. Unaona? Ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu, lakini amekuwa mbele yangu, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Huyu ndiye aliyenena habari zake. Kwa hiyo Yohana akawa anazungumza habari za Yesu Kristo. Tunaposoma sasa habari za Yesu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anawaambia ya kwamba mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Unaona jinsi ambavyo muunganiko mkubwa tokea kule Agano la Kale mpaka wakati wa Yohana mpaka Yesu Kristo mwenyewe anazungumza juu ya Roho Mtakatifu. Ona kwamba jambo hili ni jambo la muhimu sana na ni jambo kubwa mno na ni jambo la kuhitaji kuwa na shauku ya kutosha kwamba upokee ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kwa hiyo tumesoma habari za Yoeli, namna ambavyo alipokea ujazo wa Roho Mtakatifu, alivyozungumza habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini sasa tunaangalia utimilizo wa ujazo wa Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili tunaona sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote iliyokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Naona hii inaitwa siku ya Pentekoste. Na ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wa Sibuka TV, tunapozungumza habari ya siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste ilikuwepo tangu kule nyuma. Siku ya Pentekoste, maana yake Pentekoste inaitwa, maana yake ni 50. 50 maana yake ni siku 50 baada ya Pasaka. Kwa hiyo Pasaka, tunapoisoma habari ya Pasaka, Pasaka ilianza kule nyuma wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kuja Kanaani. Lile pigo la 10 ambalo lilifanyika lilikuwa pigo la kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza wote. Lakini katika siku hiyo Mungu alimwambia Musa kwamba wachinje kondoo, na yule kondoo alikuwa anaitwa kondoo wa Pasaka. Naona yule kondoo alipomchinja na ile damu alipoiweka kwenye miimo ya milango, na kwamba sasa yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza katika Misri atakapoiona ile damu, basi atapita juu ya zile nyumba bila kuangamiza ndani ya zile nyumba. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza wote wa wana wa Israeli walisalimika, wakati wazaliwa wa kwanza wa Misri waliuawa, kwa sababu yule mwenye kuangamiza alipita akaangamiza kote kote kote. Lakini tu alipopita kuona nyumba yoyote ambayo ilikuwa ina damu kwenye miimo ya milango, basi yule mwenye kuangamiza alipita juu. Kwa hiyo alipopita juu ikaitwa Passover. Maana yake ni kupita juu, kupita juu na kupita juu, maana yake Passover. Kwa hiyo ndio maana tukaita Pasaka. Pasaka maana yake ni Passover, kupita juu. Kwa hiyo wale watu wakapona pale ndani, wakawa salama, na kwa sababu ya kuwa salama ikaitwa Pasaka. Sasa kutokea siku ile ya Pasaka unahesabu siku 50, siku 50 baada ya Pasaka. Sasa baada ya Pasaka siku 50 inaitwa Pentekoste, na ile Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya mavuno. Unaona, sikukuu ya mavuno kwa wana wa Israeli. Kutokea siku ya Pasaka mpaka siku ya 50 ilikuwa inaitwa sikukuu ya mavuno. Kwa hiyo wakaita siku ya Pentekoste. Unaona? Sasa Pentekoste, siku ile ya 50 ya mavuno, ndio siku ambayo Roho Mtakatifu anashuka. Na Yesu, kumbuka ya kwamba alisulubishwa siku ya Pasaka, akazikwa, akafufuka, akakaa siku 40 akiwa anawatokea wanafunzi wake. Na baada ya siku 40 Yesu akapaa kwenda mbinguni. Halafu wanafunzi wakarudi wakakaa pale kwenye ile nyumba pale Yerusalemu katikati ya mji, wakakaa siku 10 baadaye. Kwa hiyo ukichukua siku 40 na siku 10 baadaye unakupata ni siku 50. Kwa hiyo siku ile ya 50 sasa ambayo inaitwa siku ya Pentekoste, ndipo ambapo Roho Mtakatifu alishuka kwa mara ya kwanza kwa idadi kubwa ya watu. Watu wakajazwa Roho Mtakatifu siku ile. Na siku ile ndio ilikuwa siku ya kutimizwa kwa ahadi ya Kristo Yesu na ahadi ya Mungu ya kwamba watajazwa Roho Mtakatifu watu wote wenye mwili. Na siku ile sasa kwa mara ya kwanza hao wanafunzi wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, nataka niseme na wewe mtumishi wa Mungu ya kwamba Roho Mtakatifu walipokea hao watu wa Mungu siku ile, na tangu pale Roho Mtakatifu anatenda kazi juu ya kanisa lake kuanzia wakati ule mpaka atakaporudi Yesu Kristo tena. Labda nikupe maelezo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 37. Mstari wa 37 maandiko yanasema, walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Unaona? Kwa hiyo Petro sasa akiwa amejazwa Roho Mtakatifu pamoja na wale mitume wengine, watu walikusanyika kusikiliza na kuona mambo ya ajabu yanatendeka.
Wakati watu walijiuliza maswali, nini kinachoendelea? Wengine wakawa wanadhihaki, wanasema hao watu wamelewa. Wengine wakasema hichi, wengine wakasema hichi. Lakini Petro akasimama akaanza kusema na watu wale kwamba msishangae kitu hiki kilichotokea. Hiki kitu kilinenwa na Nabii Yoeli na kimetimizwa sasa kwa ahadi ambayo Yesu Kristo alisema. Sasa anasema ahadi hii ni kwa ajili yenu ninyi mnayenisikiliza, lakini kwa watoto wenu mtakaowazaa baadaye, lakini kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie, na kwa wote walio mbali, hata kama ni nje ya Yerusalemu, hata kama ni nje ya Israeli, hata kama ni nje ya bara la Ulaya, hata kama ni mbali zaidi sana, hata kama ni Afrika, kule Marekani, kule China, kokote kule, ahadi hii ni kwa ajili yao. Na ndio maana nataka nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu. Hii ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Unapaswa upokee nguvu za Mungu ambazo zitakujenga, zitakuimarisha, kama vile Yesu alivyosema kwamba itawafaa sana ninyi mimi niondoke ili mpokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna umuhimu sana ndugu yangu unayenisikiliza mahali hapa, upokee na ujazo nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ajae juu ya maisha yako. Na sasa anapozungumza Roho Mtakatifu yupo na anatenda kazi. Ukiwa tayari, ukiwa na shauku, ukiwa na kiu, ukiwa na njaa ya kupokea Roho Mtakatifu, utajazwa siku ya leo. Utajazwa siku ya leo Roho Mtakatifu katika maisha yako. Nazungumza na wewe mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza na upo hapa ukinisikiliza. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Mtu mmoja amenipigia simu na kutokea kule Australia, ameniambia na hamu sana ya kupokea Roho Mtakatifu. Na hata kama upo na wewe unanisikiliza sasa kutokea Australia, nasema Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Hii nafasi yako kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Mungu ameachilia sasa, na hizi ni siku zetu za kupokea na kujaza Roho Mtakatifu. Hakuna siku zenye neema kubwa duniani kama kipindi tulicho nacho, kwa sababu kipindi hichi Roho Mtakatifu ameachiliwa kutoka mbinguni, amemwagwa kwa ajili yetu. Kipawa hichi ni kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo tayari katika kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Wakati huu unapozungumza na wewe, nataka nizungumze matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nikupe tu baadhi ya matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kitu cha kwanza kitakachotokea katika maisha yako ukijazwa Roho Mtakatifu, utabadilishwa. Utabadilishwa. Utatengenezwa na Roho Mtakatifu kwa namna mpya. Katika kitabu cha Samueli sura ya 10, Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Biblia inasema, na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, halafu atakubadilisha, atakugeuza, atakufanya kuwa mtu mwingine. Kuna mambo ambayo katika hali ya kawaida, huwezi. Mwili huu una namna ambayo unakuvuta katika mambo ya dhambi, unakuvuta katika mambo ya dunia, unakuvuta katika mambo ya kuto kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba mwili hauwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu, mwili. Na ndio maana wakati mwingi unaweza ukashangaa, hata kama wewe ni Mkristo unatamani kufanya mapenzi ya Mungu, lakini unashangaa Mwili unakataa. Paulo anasema wazi wazi katika kitabu cha Warumi kwamba kila anapojaribu kuyataka kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini napakutana hali ya mwili ambayo inanizuia kuyafanya mapenzi ya Mungu. Katika kitabu cha Warumi kinasema wazi, kitabu cha Warumi sura ya 8 anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho ya uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyo dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, ni kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Naona? Halafu anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili hawayafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Unasikia? Kwa hiyo tunaposoma maandiko haya yanaonyesha kwamba katika hali ya kawaida ya mwili huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Unaona? Huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Katika hali kawaida ukaishi maisha ya kawaida pasipo Roho wa Mungu, ni ngumu sana kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anasema kwamba yeye ni Mkristo, lakini bado ukimfuatilia unamkuta ana maisha kama ya watu wengine ambao hawajawa Wakristo au hawajawaitwa watu wa Mungu. Ana maisha tu ya kawaida. Na mtu mwingine anaweza kutamani kabisa kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini anakuta anashindwa kufanya kwa sababu mwili una nguvu ya kumvuta kutenda mambo ya mwilini. Sasa Roho wa uzima ana nguvu ya kukubadilisha na kukufanya kwa mtu mwingine. Katika kitabu cha Wagalatia pale sura ya 5, kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Sikiliza. Sasa basi enendeni kwa Roho. Unaona pale Roho iko herufi kubwa, maana yake anazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Anasema basi enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Unaona, unapoishi nje ya Roho Mtakatifu utaendelea kuyafanya mapenzi ya mwili. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu, ukakaa katika nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu, kamwe, maandiko yanasema kamwe, kamwe hautafanya mapenzi ya mwili. Narudia tena, anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Anaposema kamwe, maana yake anazungumza kabisa. Wewe ambaye unashindana na mwili, unaona mambo kwenye mwili yanakusumbua, yanakutesa, unashindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, unaona unavutwa katika mambo ya mwili. Ukienenda katika Roho, ukimruhusu Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, ukiruhusu nguvu za Mungu zitende kazi ndani ya maisha yako, huwezi kutimiza kamwe. Unaona, utakuwa na nguvu ya kusimama katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Unaona umuhimu huo. Ukisoma maandiko yanasema hivi, Kwa sababu mwili, mstari wa 17, utamani ukishindana na roho na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata mwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa Roho hampo chini ya sheria. Unaona? Sasa basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yaliyofanana na hayo. Na katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo sasa usipokaa katika nguvu za Roho Mtakatifu, hivi viashiria vya mambo haya vitaanza kuonekana katika maisha yako. Unaona? Na ukifuatilia haya hivi vitu, uadui, wivu, hasira, unaweza kukuta vinakusumbua katika maisha. Naona ukawa mtu mwenye wivu, pamoja na kwamba unasema unampenda Mungu. Unaweza ukawa ni mtu mwenye uadui kati ya ndugu yako na ndugu yako. Unaweza kuwa mtu wa fitina, unaweza kuwa mtu wa ulevi, unaweza kuwa mtu wa ugomvi. Unaona? Vitu hivyo vikawa viko ndani viashiria vya namna hiyo, vinakusumbua katika maisha. Kwa nini vinakusumbua? Hujamruhusu Roho Mtakatifu kikamilifu katika maisha yako. Lazima ukubali ujazo na Roho Mtakatifu. Nguvu ya Mungu ije juu yako ikufunike, ugeuze kuwa mtu mwingine. Vinginevyo maandiko yanasema watu watendayo matendo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hebu angalia haya maneno yaliyozungumzwa hapa. Je, katika maisha yako havipo vitu hivi? Si lazima viwepo vyote hivi vinavyovisoma hapa, lakini kimojawapo kati ya haya ambayo umeyasoma hapa hayakusumbui katika maisha yako. Sasa dawa yake ni Roho Mtakatifu juu yako. Ukijazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, unaona, uaminifu, upole, kiasi. Unaona, ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ataanza kutoa matunda yake ndani ya maisha yako. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, ni muhimu kuhakikisha katika maisha yako umejazwa na Roho Mtakatifu na umefurika nguvu za Mungu. Usitembee ukiwa debe tupu. Usitembee ukiwa mkavu. Usitembee ukiwa unasema niliwahi kujazwa Roho Mtakatifu huko nyuma na baadaye imepotea. Unatakiwa kuhakikisha katika maisha yako siku zote umejazwa na Roho Mtakatifu. Na ili kwamba uwe umejazwa Roho Mtakatifu, lazima uwe mtu wa maombi. Roho Mtakatifu chakula chake ni maombi. Uwe mtu wa maombi, unakaa katika maombi, unadumu katika maombi, maisha yako ni maisha ya maombi, na Roho Mtakatifu atakuwa anakaa ndani yako siku zote. Kwa hiyo ni muhimu kabisa. Vinginevyo unaweza ukawa, Biblia inasema kwamba si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni. Unaweza kumuita Bwana ukamhubiri, ukahubiri habari za Yesu, ukafanya mambo mengi kwa ajili ya Mungu, lakini ukakosa kuingia mbinguni kwa sababu hujampa nafasi Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu alisema inawafaa sana ninyi mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo Roho Mtakatifu hatakuja kwenu. Kwa hiyo ndio maana nimekuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kujazwa Roho Mtakatifu. Nazungumza na wewe ndugu yangu msikilizaji wangu, nataka uchukue hili jambo kwa uzito wake, na ikiwezekana leo leo anza kutafuta kwa kiu kubwa ya kujazwa Roho Mtakatifu. Na hata ninapozungumza na wewe hapa, Roho Mtakatifu yupo anatenda kazi. Utapokea ujazo wa Roho Mtakatifu hata hapo hapo, ikiwa utakuwa na kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, matokeo ya pili ya kujazwa Roho Mtakatifu, unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuwezesha uwe na uwezo wa kuvunja, wa kuharibu, wa kubomoa nguvu za shetani na kazi za shetani. Katika kitabu cha Zakaria sura ile ya 4. Kitabu cha Zakaria sura ya 4. Kitabu cha Zakaria sura ya 4. Kitabu cha Zakaria sura ya 4 na mstari wa 6. Zakaria sura ya 4 mstari wa 6 anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndio neno langu, hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho wa Bwana, kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuweka juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie. Unaona, ukijazwa Roho Mtakatifu utakuwa na nguvu za kuharibu, za kuteketeza, za kubomoa, za kuvunja kazi za shetani juu ya maisha yako. Shetani hatakuwa na nguvu juu yako kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa juu yako. Maandiko yanasema hapa, si kwa uwezo wa kibinadamu wala si kwa nguvu za kibinadamu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Anasema hata kama ni mlima mkubwa mbele yako, hata kama ni mlima mkubwa, shetani ameinuka kiasi gani, lakini ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, huo mlima utayeyuka, utakuwa kama tambarare, utayeyuka mbele yako. Kazi za shetani zitabomoka, kazi za ibilisi zitavunjwa kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyo juu ya maisha yako. Kwa hiyo unapaswa kuhakikisha katika maisha yako umejazwa Roho Mtakatifu. Tunatembea katika ulimwengu ambao umejaa mapepo, umejaa nguvu za shetani, umejaa nguvu za giza, umejaa wachawi, umejaa vitu mbalimbali vinavyosimama kinyume na wewe, vinakupinga, vinapinga maendeleo yako, vinapinga maisha yako, vinapinga hali yako ya kiuchumi. Kuna mamlaka za shetani zinazotenda kazi duniani, lakini kwa Roho Mtakatifu hizo kazi zitayeyuka, zitavunjwa, zitaharibiwa, mradi tu umejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu utakuwa na uwezo juu ya nguvu za shetani, utaharibu mamlaka za shetani, utabomoa kama alivyomwambia Yeremia, nimekupa uwezo wa kubomoa, katika kitabu cha Yeremia ile sura ile ya kwanza, anasema mstari wa 7 anasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kila mahali nitakapokutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akaligusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda ufalme wa Mungu. Unakuwa na uwezo wa kubomoa na kuharibu na kuangamiza kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliye juu yako. Roho Mtakatifu atakupa uwezo wa ajabu sana. Ukisoma habari za mtu anaitwa Samson, maandiko yanasema kwamba Samson alikuwa juu yake. Hata walipomjia watu 1000 kutaka kumkamata, Samson aliwapiga watu 1000 Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu ya Samson, na wale watu 1000 wakaharibiwa wote, wakaangamizwa kwa mikono ya Samson na kwa Roho wa Mungu aliyekuwa juu yake. Na hata walipomfungia kwenye geti la mji, maandiko yanasema Samson alinyanyuka usiku akaenda akavunja geti la mji na akalishika ile geti, akalibeba, akalitupa juu ya kimlima, halafu akaondoka zake. Hakutakuwa na yoyote atakayeweza kusimama mbele yako. Hakutakuwa na pepo atakayeweza kusimama mbele yako. Hakutakuwa na mchawi atakayesimama mbele yako. Hakutakuwa na chochote kizuizi kitakachosimama mbele yako. Kila beria itakayowekwa mbele yako itavunjwa na Roho Mtakatifu atakayekuwa juu yako. Kwa hiyo ona umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu, ndugu yangu. Roho Mtakatifu atakuwezesha kuwa na nguvu juu ya falme za shetani. Kwa hili ni jambo la muhimu katika maisha yako. Lakini kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu atakuwezesha, nguvu za Roho Mtakatifu zitakuwezesha katika kutenda mambo ya Mungu, uponyaji, ishara, maajabu na miujiza. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 4, kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 18. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Roho wa Bwana akisha kuwa juu yako, unaweza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Utakuwa na uwezo sasa wa kupeleka ushuhuda, kama Yesu alivyosema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi. Huwezi kuwa na ushuhuda na nguvu ya kuwahubiri watu habari za Yesu kama hauna Roho Mtakatifu. Lakini ukisha kuwa na Roho Mtakatifu, anasema kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Utahubiri habari njema kwa watu. Utawahubiri watu habari ya wokovu. Utahubiri watu habari ya uzima. Utakuwa na uwezo wa kuwaambia watu wengine, utakuwa na ushuhuda. Roho Mtakatifu atakuwezesha kuwa na ushuhuda. Lakini haitaishia hapo tu. Maandiko yanasema ya kwamba amenituma kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Utakuwa na uwezo wa kuwafungua watu wengine. Kuna watu wamefungwa na vifungo mbalimbali, vifungo vya umaskini, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mateso mbalimbali. Bwana atakupa nguvu kupitia Roho Mtakatifu, watu watafunguliwa. Lakini pia utawawekea mikono juu ya wagonjwa, vipofu watapata kuona, viziwi watasikia. Unaona, wagonjwa watafunguliwa, wafu watafufuka. Kwa watu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, mnanisikiliza, una muhimu mkubwa sana wa kujazwa Roho Mtakatifu. Tunapoona dunia leo inalia, tunapoona watu wanahangaika, watu wana mateso, wana magonjwa hayasiyopona, watu wana mateso, wana nguvu za giza zinawasumbua, wanatafuta msaada, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaliwa pesa zao, lakini kwa sababu tu watu wamekosekana waliokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji tuwapate watu wenye nguvu kama akina Petro, ambao walipotembea vivuli viliponya wagonjwa, walipotembea watu walifunguliwa. Tunahitaji kuwapata watu kama akina Filipo, ambao walikwenda kuhubiri habari njema kule Samaria, na watu wenye mapepo walifunguliwa, hata wachawi waliacha uchawi. Ukiwajaa Roho Mtakatifu, haya mambo yatakwenda kutokea katika maisha. Tutaona watu wengi wakifunguliwa katika maisha yao, lakini lazima tukubali Roho Mtakatifu apate nafasi katika maisha yetu, ili neema ya Mungu ipate kuwafikia watu wengi. Ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wa Sibuka TV, nimesema na wewe sana siku ya leo, lakini natamani kama uko tayari hapo ulipo nikuombee, maana Biblia inasema mwenye kiu aje kwangu anywe, Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji ya uzima itakuwa ikibubujika ndani yake. Anasema, na maneno haya aliyasema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambao wale waaminio watampokea. Na kiwa utakuwa na kiu sasa ya kupokea Roho Mtakatifu, hata hapo ulipo unaweza ukapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakati huu ni usiku, na najua uko nyumbani kwako, na labda umelala au labda ndio unataka kwenda kulala sasa, na mwingine labda yuko sebuleni unasikiliza, na mwingine labda yuko kwenye gari, lakini Roho Mtakatifu anaweza kuja hapo hapo ulipo, na utasikia ukijazwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha mpya. Kwa wakati unataka nikuombee sasa, nataka nikuombee kama uko tayari kwa dakika hizi chache nilizo nazo 5, na uko tayari sasa. Kama uko tayari, inua mikono yako miwili juu, halafu sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninaamini juu ya haya maneno ambayo nimeyasikia, na nina shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Naomba Yesu unisamehe dhambi zangu na maovu yangu yote niliyoyatenda kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo. Unisamehe kabisa na unifanye upya kuanzia leo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ninaomba sasa unijaze Roho Mtakatifu. Nina shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nina kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Nina haja ya kujazwa Roho Mtakatifu. Naomba Bwana unipe neema ya kupokea Roho Mtakatifu sasa. Ni tayari kupokea. Ni tayari kujazwa. Ni tayari sasa. Nafungua mlango wa moyo wangu. Roho Mtakatifu uje juu yangu sasa. Uje juu yangu. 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 Ni tayari. Unijaze, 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 unijaze. Mungu Mtakatifu, nakushukuru. Ukiwa unaendelea kuomba sasa, nami nakuombea. Sasa endelea kuomba. Hebu endelea kutamka kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Saa hiyo hiyo utashangaa Roho Mtakatifu anashuka juu yako na utaanza kunena kwa lugha ukiwa hapo hapo. Mimi nakuombea na wewe endelea kusema asante Yesu tu pale ulipo. Endelea kusema tu asante Yesu pale ulipo. Endelea kusema. Mimi nakuombea sasa. Baba Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu uliye mwema umwachilie sasa juu ya mtu huyu sasa, na apokee na ajazwe Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu zishuke juu yake, zishuke juu yako, zishuke juu yako, zishuke juu yake, na ujazwe, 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 na ujazwe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite juu yako, ipite katika juu yako, ipite juu yako, ipite juu yako, na ujazwe Roho Mtakatifu sasa. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Asante Mungu kwa ajili ya mtu huyu sasa, namweka katika mikono yako. Neema yako ya ajabu ikatende kazi juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu yako Bwana Mungu ipite katika maisha yake, na kuanzia leo akabubujike nguvu za Roho Mtakatifu, akabubujike nguvu za Roho Mtakatifu, akabubujike nguvu za Roho Mtakatifu katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu aliye hai. Endelea tu kunena kwa lugha. Wewe ambaye umejazwa Roho Mtakatifu, endelea kunena kwa lugha, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, na Mungu wa mbinguni akubariki mno. Asante sana msikilizaji wangu na watazamaji wangu. Hata kama hujajazwa Roho Mtakatifu leo, uwe na shauku hiyo. Nenda kwenye makanisa ya watu wa Mungu waliojazwa Roho Mtakatifu, waliojazwa Roho Mtakatifu, makanisa ya Kipentekoste, makanisa ya Roho Mtakatifu, makanisa ambayo wanahubiri habari za Roho Mtakatifu. Halafu nenda ukaombewe pia. Lakini endelea pia wewe mwingine kuendelea kuomba hapa nyumbani kwako. Utashangaa hata ukiwa nyumbani utapokea Roho Mtakatifu. Lakini baada ya hapo, tafuta kanisa la watu wa Mungu waliojaa Roho Mtakatifu ili uendelee kuchochea hizo karama ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana, nami nakuombea neema ya Mungu iwe pamoja nawe, na uwe na usiku mwema, na nguvu za Mungu ziwe juu ya maisha yako siku zote, Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.